Na sasa tuangazie jijini Arusha. Viongozi watoa huduma za afya, viongozi wa dini na serikali za mitaa wamepatiwa mafunzo maalum ya kuwasaidia kushirikiana na waandishi wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinawafikia wananchi. Wakizungumza na Upendo TV, wakufunzi wa mafunzo hayo yaliyoandaliwa na shirika la Internews Tanzania, Beatrice Gerard pamoja naye Musa Juma wamesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo viongozi hao katika kuandaa mikutano na waandishi wa habari, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza namna ya kutoa taarifa kwa vyombo hivyo.
Mwitikio ni mkubwa na wengi wamekuwa na vitu vingi ambavyo wako navyo, lakini walikuwa hawajui kwamba wapeleke vipi. Wengi wakihofia kwamba vyombo vya habari ni gharama, kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari, wanahabari tunawapataje, tunaandaje vitu vya kuweza kuwafikishia waandishi wa habari. Lakini baada ya kufanya semina hii tumeona mwitikio ni mkubwa, na tayari wengine washaanza kutufuata kwamba tuna hili tuna lile, na wakati mwingine wameanza kutuomba kwamba hebu hii semina pia iwafikie viongozi mbalimbali wa siasa, kwa sababu watajua kitu gani cha kuambia wananchi wao na kwa muda gani na jinsi gani ya kuweza kufikisha ujumbe katika njia rahisi.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo hawa viongozi ili waweze kushirikiana vyema na vyombo vya habari, waweze kuondoa hofu ya kufanya kazi na vyombo vya habari, lakini waweze kutumia vyombo vya habari katika kurahisisha utendaji wao wa kazi, hasa kufikisha taarifa katika jamii. Tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana ya viongozi wetu, hasa wa hizi ngazi za chini, wanaogopa kufanya kazi na waandishi. Sasa katika mafunzo haya tunawajengea uwezo jinsi gani wanaweza kufanyiwa interview na waandishi.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wamesema kuwa mafunzo hayo yamewasaidia kuondoa hofu waliokuwa nayo na kuwajengea uthubutu, ikiwa ni pamoja na kujiamini katika kutoa taarifa zinazohusu maeneo yao kwenye vyombo vya habari.
Changamoto ziko ni nyingi ambazo hata sisi wenyewe tulikuwa hatuna uzoefu kwanza kuita vile vyombo vya habari, lakini kwa sasa tumejengewa uwezo wa kuweza kuita vyombo vya habari na kuzungumza nao na kuelezea matatizo yaliyopo. Hivyo na mimi nitawaelimisha ili waweze kupata hii elimu, kwa sababu Boresha Habari wamenielewesha vizuri, wamenielimisha, na huu mkutano nashukuru kwa hii semina.
Imetupa mwanga mkubwa wa kujua kumbe mambo tunafanya na vijana ni muhimu kuyatoa kwenye habari ili watu waweze kufahamu. Kuna masomo kama imefundishwa hapo la kuitisha press conference, kwamba kuna mambo kumbe mengi ambayo tunaweza tukayaomba kwa serikali, tukawa tunaita vyombo vya habari ili waweze kusikiliza ni nini ambacho tunacho na wao wanaweza kutusaidia nini. Kwa na mimi nimetoka hapa na maazimio kwamba haya ambayo nimefundishwa, kwanza kabisa nitaenda kuwaeleza wenzangu kwamba wajue hivi vitu ni vya muhimu.
Mafunzo hayo Boresha Habari yanafanyika katika baadhi ya mikoa ya Tanzania bara na visiwani ili kuwajengea uwezo viongozi wa taasisi mbalimbali kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Tuangazie jijini Dar es Salaam.